Ukienda kwenye kitabu kile cha malalamiko ya wananchi wa Tanzania, kwa sehemu kubwa sana inayolaumiwa ni Wizara ya Ardhi kuchelewesha malipo ya fidia. Tunao mfuko wa fidia ulioko chini ya wizara, lakini kwa muda mrefu wahusika wanaotakiwa kuweka fedha kwenye mfuko ule ili kuwezesha kazi tunakwenda kuifanya uwandani iweze kwenda kwa wakati, wamekuwa hawatuletei tena hizo fedha. Kwa hiyo nitoe wito kwa zile taasisi ambazo zinapobaini eneo ambalo linatupeleka sisi uwandani, wahakikishe mfuko ule haujawahi kufutwa hata siku moja. Lakini kwa sasa, kwa sababu wanataka wao wenyewe waende wakalipe, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuelekezane hapa. Kwa sasa mtakwenda uwandani, mkimaliza kazi yenu, siku ya mwisho mnapoagana na wananchi, lazima yule muhusika aliyetutuma kazini awepo, tumkabidhi kwa wananchi ili atoe mwongozo wa namna atakavyolipa fedha zile, ili tuondoke kwenye sehemu ya kulaumiwa. Wanaokwenda kuwekeza Tegesha sio wa eneo lile. Yaani kuna watu mmewapa maelekeo, yani ni wako kama super fulani hivi. Ni vikundi vya watu. Ukikuta Tegesha Arusha, unaweza ukaikuta Tegesha hiyo hiyo ya muombaji huyo huyo kaomba Rukwa. Wakisikia tu kuna jambo linakwenda kufanyika kwenye eneo fulani, wanaenda kununua maeneo, wanatulia. Sasa ili hapa tutoe ushirikiano tu, tushirikiane katika ngazi za mikoa kuona hawa wanaotuletea hii aibu na nini na nini, lakini wanapotegesha pale lawama zinarudi kwetu kwamba labda tulitegesha sisi wenyewe kwa kutoa taarifa za awali kwa watu ambao sio waaminifu kwa nchi hii. Naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha wathamini na wataalamu wengine wa sekta ya uendelezaji miliki kwa ujumla umuhimu wa kutenda kazi zenu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, tena kwa weledi na maadili ya taaluma zenu. Nina imani kwa kufanya hivyo wananchi watapata huduma bora za uthamini na malengo ya taarifa zenu yatawanufaisha kiuchumi na sio kusababisha hasara.
Tunakusudia kuwaita wataalamu wote ambao tunafanya kazi pamoja na Wizara ya Ardhi. Hapa naongelea kuhusu matown planners wote nchi nzima, naongelea wathamini, naongelea masavea, naongelea maafisa ardhi, naongea kada zote zinazohusiana na ardhi, ili tuwe na wiki nzima ya kujadili masuala yetu mbalimbali yanayohusiana na sekta yetu. Tunatengeneza mfumo mmoja mkubwa wa ardhi Tanzania, bado hatujaupa jina kama tutauita Land Management System au Tanzania Land Management System, tutakubaliana, lakini ni mfumo mmoja mkubwa wa ardhi nchini ambao una mambo yote ya uthamini, mipango miji, masavea, kila section au kila kitengo au kila idara au kila kazi kwenye sekta ya ardhi zipo katika huu mfumo.
Mkutano huu, kitu ambacho nimekiona ukilinganisha na miaka mingine iliyopita, yale malalamiko ya kwamba wathamini hawafanyi hiki na kile kwa kiasi kikubwa kwa sasa yamepungua. Inaonekana sasa kazi za uthamini nyingi zinafanyika kwa weledi. Tumeona pia wengi wametoa kama ushuhuda kwamba hata zile verification ambazo zinafanywa na Wizara ya Fedha, ambapo miaka ya nyuma zilikuwa zinakuja na comments nyingi na marekebisho mengi, lakini sasa hivi hata pale Wizara ya Fedha inapoenda kufanya verification, basi mara nyingi unakuta uthamini huo umezingatia kila kitu na fedha zinalipwa kama ambavyo jedwali la fidia limeidhinishwa.
Nimejifunza vitu vingi na kimsingi ni mkutano ambao umekuwa na tija sana katika taaluma yetu sisi kama wathamini. Unatusaidia kutujenga na kutukumbusha mambo mbalimbali kuhusiana na mwenendo mzima wa taaluma, ikisisitiza masuala ya uadilifu, uwajibikaji pamoja na kutenda haki katika taaluma yetu.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza ambavyo ni very practical katika utendaji kazi, especially katika utoaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji mbalimbali. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotuelekeza, yale ambayo tumefundishwa kuhusiana na uadilifu, utiifu na uwajibikaji katika utendaji wa kazi, tutayafanyia kazi kama tulivyokuwa tunayafanyia na tutaongeza juhudi zaidi.